Yes, bana, moja kati ya eneo ambalo lilifanyiwa usajili sana kwenye kikosi cha Simba msimu ambao umemalizika ama mara baada ya msimu kumalizika kuelekea msimu ambao tayari umekwisha kuanza na Simba akicheza michezo miwili ya ligi kuu na kupata ushindi kwenye michezo yote miwili, ni eneo la golikipa mara baada ya kuumia kwa golikipa Aishi Salum Manula Tanzania 1 ambaye aliumia kwenye mechi za mwisho mwisho za kukamilisha msimu. Klabu ya Simba ililazimika kuingia sokoni na kufanya sajili kadha kadhalika, na miongoni mwa sajili ambazo walizifanya, achilia golikipa ambaye alikuwepo pale bwana mdogo Ali Salim ambaye alijihakikishia nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza mbele ya magolikipa waliokuwepo kina Beno David Kakolanya, lakini pia bwana mdogo mwingine Feruz. Lakini bado Simba walilazimika kwenda sokoni kufanya sajili kadha kadhalika. Walimsajili golikipa kutoka pale Brazil, namzungumzia Jefferson Luiz ambaye hakudumu sana, alimaliza tu muda wake akiwa kwenye pre-season na Simba wakaachana naye. Lakini pia wakaja wakamsajili golikipa mwingine ambaye alisajiliwa kutoka KMC ambaye naye pia aliongezeka kwenye squad, si ndivyo? Lakini kama itoshi wakaenda tena mpaka Morocco kumsajili golikipa Lakred ambaye pia alisajiliwa majuzi. Yote haya ni pressure tu ya kukosekana kwa Aishi Salum Manula na mahitaji pia ya mashindano ambayo kimsingi yalikuwa mbele ya klabu ya Simba. Kumbuka Simba tayari amecheza michezo miwili ya ligi kuu, lakini pia ameshacheza michezo kadhaa ikiwemo ngao ya jamii alicheza pia, na kuna mechi zinazokuja za klabu bingwa barani Afrika ambazo anapaswa kucheza, na ile michuano mikubwa ya Afrika ambayo inaanza kwa mara ya kwanza kwa maana ya African Football League ambayo kimsingi mechi ya kwanza ya ufunguzi itakuwa uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa kati ya kikosi cha Simba dhidi ya National Al. Kwa hiyo masuala yamekuwa mengi sana kuhusiana na Aishi Salum Manula, lakini ripoti za hivi karibuni zinaeleza kwamba tayari Aishi Salum Manula amesharejea mazoezini, ameshaanza mazoezi mepesi na huenda Aishi Manula akaanza kuitumikia timu hiyo dhidi ya Waarabu. Daktari amefunguka mengi sana kuhusiana na hilo, na mimi kupitia VOT Sports hapa hapa kupitia VOT Media na kujuza kuhusiana na kile ambacho daktari amefunguka hasa kuhusiana na golikipa Aishi Salum Manula. Tunafahamu hivyo Manula alikuwa nje tangu mwishoni mwa msimu uliopita kama ambavyo nimekujuza, na baada ya kupata majeraha ya nyama za paja ilikuwa lakini sasa daktari wa timu hiyo Edwin Kagabo amesema anahitaji wiki 3 tu kuungana na wenzake uwanjani, hali ambayo inaonyesha anaweza kuiwahi pia mechi ya ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League dhidi ya mabingwa mara 10 wa Afrika. Nizungumzia National Al ya Misri, mechi ikifanyika kwa Mkapa Oktoba 20. Sijui naeleweka vizuri, kwa maana kwamba anaweza kuwahi National Al kwenye mchezo ambao unafuata. Lakini Simba inatakiwa kuwa na kikosi imara, tunafahamu, na hii ni kutokana na kuwa na majukumu mazito pia msimu huu ikishiriki michuano 6 tofauti. Ukianza na ngao ya jamii ambayo ameshamalizana nayo akawapata nafasi ya kutoa taji hilo ama ngao hiyo ya jamii, lakini pia wana ligi kuu, tayari michezo miwili wamecheza, wameshinda yote. Wana ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 16 wanakwenda kucheza na Power Dynamos. Lakini pia mbali na michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wana kombe la mapinduzi pale visiwani Zanzibar ambalo linafanyika Januari ya kila mwaka. Lakini pia mbali na kombe la mapinduzi, kuna kombe la Azam Sports Federation Cup na ile michuano mipya ya African Football League ambayo nimekujuza pia, ambapo awali yalikuwa yanafahamika kama Super League. Manula pamoja na kufanya mazoezi mepesi ya uwanjani na wenzake, lakini tangu Julai alikuwa ameanza mazoezi binafsi ya gym, huku akionekana kurejea haraka kuliko matarajio. Sio kwamba makipa waliopo hawana uwezo wa kudaka, lakini Manula kwa mujibu wa wataalamu wetu ni kuwa ataendelea vizuri na anaweza kudaka mechi dhidi ya National Al, ingawa bado tutakuwa tukifanya mawasiliano na daktari kujua maendeleo yake ya kila siku. Hii ni moja kati ya ripoti ambayo imetolewa kujua kile ambacho kinaendelea na moja kati ya vyanzo vya kuaminika. Aishi Salum Manula ni goalkeeper ambaye amedumu kwenye kiwango chake kwa kitambo kirefu, inafahamika zaidi ya misimu 10 na sehemu amekuwa katika kiwango bora sana. Ndio maana kwenye ile tuzo ya golikipa bora wa msimu kila msimu utaona anaingia hata kama hatochukua, lakini utaona kabisa kwamba ni miongoni mwa golikipa ambao wanakuwa katika performance ya juu. Graph yake inapanda siku hadi siku, lakini pia ameweza kumaintain kiwango chake kile ambacho sisi tunakifahamu. Na mimi nikasema isiwe tabu wewe mwana Simba, mwana Lunyas na shabiki pia wa klabu ya Simba, mdau wa soka, nikujuze kuhusiana na maendeleo ya golikipa Aishi Salum Manula Air Tanzania.
Air Manula ilitoka kwenye Air Tanzania, yeye ni Air Manula kulingana na uwezo wake pia wa kunyaka. Ananyaka kweli kweli Aishi Salum Manula. Asante kwa kuwa na sisi. Kumbuka kutembelea pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la VOT_media. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.